Mwenyezi Mungu katika kutuelezea kundi la kwanza atuambia, man kana yuridu al-ajilata, yule anayetaka pambo la dunia, starehe za dunia, anataka starehe za dunia wala haitaki akhera, haamini mambo ya akhera. Ajjalna lahu fiha, basi Mwenyezi Mungu asema tutampa yale ya haraka haraka anayotaka humo duniani, lakini manashau, yale tuyatakayo sisi kumpa. Tena liman nuridu, na yule tutakaye kumpa, tunaitaka kumpa. Thumma ja'alna lahu jahannam, kisha tumemfanyia moto wa jahannam. Yaslaha, ni mwenye kuingia moto huo wa jahannam. Madhmuman, hali ya kulaumiwa. Madhuran, hali ya kufukuzwa, kuwekwa mbali na rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kikundi hiki ni kikundi ambacho yaamalu lidunia, hufanya matendo kwa ajili ya ulimwengu tu, hataki ati kusema kwamba kuna akhera, kuna malipo, kuna hili la. Kikundi hili la kwanza hufanya mambo ya dunia tu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema yule ambaye matakwa yake yatakuwa ni kupigania dunia ambayo ni haraka, na ikawa ile dunia ndiyo hamu yake, basi akasahau akhera, basi Mwenyezi Mungu asema tutampa yeye haraka ili ahakikishe yale matamanio yake anayoyataka kulingana vile tunavyotaka sisi, tunayoyataka sisi kumpa na ambaye tunayetaka kumpa. Nao min saati rizqi, kumkundulia riziki, starehe. Lakini sio kila mwenye kutaka dunia na neema za dunia kuwa atapata yule atakao yeye, la, atapata yale atakayo yeye ya dunia vile anavyotaka Mwenyezi Mungu apate, na yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu ataka ampe, kwa sababu vipawa wa duniani vimefungamanisha na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Matakwa haya ya Mwenyezi Mungu yamefungamanishwa mambo mawili: lile analolitaka Mwenyezi Mungu, sio lile analolipenda mja apate. Taka mali, nataka starehe, nataka cheo, nataka hili, nataka hili, huwezi kulipata hili mpaka apende Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aliyataka upate lile ndilo utapata. Pili, vipawa wa Mwenyezi Mungu vimefungamanishwa na matakwa ya Mwenyezi Mungu kwa atakaye kumpa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio kwamba kila atakaye dunia Mwenyezi Mungu tampa dunia. Ni wangapi waloitaka dunia wakawa waenda mbio na wakawa hawapati chochote, wakawa ni wenye kukusanya ufukara wa duniani na ufukara wa akhera.
Wamekataa akhera, wanataka dunia, na wakawahenda mbio kuitafuta dunia, na Mwenyezi Mungu akawanyima ile dunia, zile starehe za dunia siwape, wakawa ni kunyimwa starehe ya dunia hawana, wakawa wana ufukara wa dunia, na kesho akhera wakawa hawana kitu na ufukara wa dunia wa akhera. Kwa hivyo matakwa vile vipoa wa Mwenyezi Mungu, yule atakaye dunia akasahau akhera, akawa haitaki akhera, na hawa ni wale ambao wenye kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi matakwa yatataka yule anavyotaka Mwenyezi Mungu, si atataka anavyotaka yeye. Hawa ambao kwamba wao wamemili katika ulimwengu, wanakimbilia ulimwengu, huwa watu hawa ni wenye kunyimwa rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha watu kama hao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuelezea ni kwamba wao Mwenyezi Mungu amewafanyia moto wa Jahannam, ambao wataingia katika moto wa Jahannam ili hali wakawa wenye kulaumiwa na ni wenye kufukuzwa mbali, kuwekwa mbali na rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenye kulaumiwa, wanalawama kwa Mwenyezi Mungu, wanalawama kwa malaika, wanalawama kwa watu wote kwa kule kutoshukuru, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vile vitendo wao viovu ambao kwamba walikuwa wakizifanya kule duniani. Itakuwa wao wamepata sifa tatu katika aya hii. Wamepata sifa ad-dawamu wal-khuludu, kukaa milele motoni, walidhlalu walihana, na unyonge wataupata, watardu min rahmatillahi, na kuwekwa mbali na rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu kama hawa ambao wao wataka dunia, hawaitaki akhera, watakuwa wao ni watu waliohasirika, waliohasirika duniani na watahasirika kesho akhera. Watu kama hawa hata wakafanya amali njema, lakini madamu wao hawana imani billahi subhanahu wa ta'ala, hakuna kitu watakachopata. Ndipo pale utaona mtu si Muislamu, fanya mema, watii wazazi, unganisha kizazi, huwatukuza wageni, husaidia maskini, hufanya kheri na hii na hii, kisha hutoka watu kusema ule bwana onyesha ule Muislamu. Alama gani yaliyoonyesha kwamba yeye ni Muislamu? Uislamu ni imani ithibiti ndani ya moyo kwamba huu amemwamini Mwenyezi Mungu mmoja, amemkubali Mwenyezi Mungu, amemkubali mtume, akubali malaika, akubali mitume, akubali zote zile nguzo za imani. Lakini maadamu hakuna imani, hata akafanya nini, hakuna kitu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atamlipa hapa hapa tu ulimwenguni. Yale yote aliyoyafanya itakuwa ni vile Mwenyezi Mungu aliyosema, waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura, tutayaendea yale walioyafanya katika yale matendo yao, tuyafanye ni mavumbi yenye kuruka, hakuna kitu.
Kwa hiyo imani ndiyo kitu kikubwa inayotakikana. Kundi hili ambalo limekwenda limezama katika ulimwengu halina lolote litakalopata kwa Mwenyezi Mungu isipokuwa ni khasara, ni al-khulud wal-idhla wal-ihana wa-tardu min rahmatillah, na kufekwa mbali na rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akalieleza kundi la pili, akatwambia waman arada al-akhirah, na mwenye kutaka akhira, wasaa laha sa'yaha, na akafanya juhudi ya matendo yake kuifanyia hiyo akhera. Wa huwa mu'minun, naye akawa ili hali ni muumini Muislamu. Faulaika kana sa'yuhum mashkura, hao juhudi zao ni zenye kushukuriwa na Mwenyezi Mungu, ni zenye kulipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ni wale ambao Mwenyezi Mungu ametoa habari kwamba wao mwenye kutaka akhera, na ikawa hamu yake na makusudio yake ni kujikurubisha na kufanya twaa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa mu'min, na ili hali yeye ameamini, musaddiqun billahi, amemsadikisha kwamba Mungu Mungu wangu na Mungu mmoja, wa bikutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir, faulaika ahlul kamal, hao ndio watu waliokamilika. Almashkuruna ala taatihim, wenye kushukuriwa na kukubaliwa yale matendo yao yanayotii Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Almuthabuna ala a'malihim, wenye kulipwa matendo yao min qibali llahi ta'ala, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kundi hili la pili hawawezi kulipwa wala kupata malipo ila kwa sharti tatu. Patikane mambo matatu. Jambo la kwanza, iradatu thawabil akhirah, mtu awe hufanya yale matendo mazuri, huyo ambaye ni muumini anataka malipo ya akhera, wa mafiha minan naimi wasurur, na yaliyomo hizo huko akhera neema na furaha, lakini iwe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ikhlasu nia, ni kwamba amali yoyote ninayoifanya nisafishe nia yangu na ifanya kwa ajili gani? Kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, rawa hadithi ikipokewa na Ash-Shaykhan, hadithi ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, asema Mtume, innamal a'malu binniyat, hakika matendo ni kwa nia. Mwenyezi Mungu huangalia nia yako, lile tendo ufanyalo, nia gani? Na nia, ikhwatul aizza, maana usikia nia nia nia, ukimwambia mtu nia nini? Nia nini? Nia alqasdu, nia ni kukusudia jambo, ndio maana nia. Wa mahaluha alqalbu, na mapahala pa nia ni moyoni. Sasa hapa angalia mtu, sisi sote hapa kilipokuwa imefika saa 6:30, kila mmoja akitoka nyumbani, mimi nimekusudia naenda kuswali sala ya dhuhuri katika msikiti wa Baluti. Hiyo ndio nia. Hapa ukitoka katika moyoni mwako huwa umeshakusudia kwenda kufanya kadhaa, kwenda mahala kadhaa, kusema kadhaa, kuna jambo kadhaa. Hiyo ndio nia. Nia maana yake ni kukusudia, na mahala pake ni moyoni.
Sasa amali yoyote ambayo itafanywa, Mwenyezi Mungu aiangalia amali hii ifanywa kwa ajili gani, kwa nia gani, kwa makusudio gani. Niliswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, aliniambia niswali na swali. Nafunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ameniambia nifunge. Nasaidia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ameniambia nisaidie. Lakini angalia ile nia, ikiwa ni nzuri, amali ile itapita mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na amali ile, nia ile ikiwa si nia nzuri, basi amali ile haipiti mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sharti ya kufanya amali iwe kuna nia, kwa sababu innamal a'mal binniyat, amali ni nia, matendo huangaliwa nia. Ndio utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, au kama qala alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu wala haangalii mali yenu, una sura gani, una mali gani? Lakini Mwenyezi Mungu huangalia nyoyo zenu na matendo yenu. Moyo wako uko vipi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndio kaona watu watapata hasara kubwa, tutakuwa na hasara kubwa kiwa tutafanya maamali ikawa amali ile si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hakuna ikhlas. Hii ni nguzo kubwa. Lolote unalolifanya uwe umesimamisha, nafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Nimeweka darasa hapa naiweka kwa ajili ya Mungu, au niweke nisifiwe, mimi ni hodari sana wa darasa, ni mzuri sana wa kuzungumza, mimi ni shehe mkubwa mno. Hakuna kitu, haipiti kwa Mwenyezi Mungu. Ndio sharti ya kwanza katika mambo wale ambao kwamba watalipwa mazuri kwa Mwenyezi Mungu, ni kasharti wanayoyafanya wayafanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Jambo la pili, iwe ile matendo katika kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, iwe katika kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu na katika kumtii, katika toa ya Mwenyezi Mungu, wa mutabaati rasuli sallallahu alaihi wasallam, na kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si matendo ya ndani, kwa sababu wale makafiri yataqarrabuna ila Allahi ta'ala, walikuwa wakijikurubisha kwa Mwenyezi Mungu biibadati al-awthani, kwa kuwafanyia ibada wale masanamu, walkawakibi walmalaika wa ba'd albashari min alanbiya. Sasa iwe ile amali nitakayoifanya ni akujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni amali itibaa li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ale matendo alotuletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awe amali zetu ni tatbiqan biittibai Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Jambo la tatu, iwe amali inayofanywa fi dairati al-imani wat-tasdiqi bithawabi wal-jazaa, iwe iko katika mzunguko wa imani. Amali ile yule anayefanya awe ni mu'min billah wa malaikati wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadari khairi wa sharri, iwe ina imani. Lakini ikiwa si mu'min, hakuna hata akafanya nini hakubaliki, hata akafanya nini hakubaliki kabisa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, waman ya'mal min as-salihati min dhakarin au untha wa huwa mu'minun, mwenye kufanya mambo mazuri wa mwanamume mwanamke, wa huwa mu'min, naye awe ni mu'min mwenye imani, Faulaika yadkhuluna aljanna, hao wataingia peponi. Kwa sababu imani ndiyo nguzo. Ikiwa hakuna imani, hata ukafanyaje hupati kitu. Angalia aya nyingi katika Qur'ani zinazosema man amila sayyi'atan fala yujza illa mithlaha, mwenye kufanya baya hatolipwa isipokuwa atalipwa mfano wake hilo baya. Wa man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun, naye akawa ni mu'min, faulaika yadkhuluna aljannata, hawa wataingia peponi. Yani kwa sababu ya imani, kwa sababu ya imani ndio ndipo watalipwa yale matendo yao. Ikhwatul aizza, imani ni kitu kikubwa kwa Muislamu. Ndio kaona wewe mtu akawa maskini, ni tabu na shida na nini, ni furahi kuwa mimi ni Muislamu na imani ya Islamu tosha kuwa ni neema. Tutaka neema gani ndugu yangu Muislamu zaidi ya neema ya Uislamu? Hakuna neema kubwa kwangu mimi Muislamu aliyonineemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama neema ya imani. Tosheka, utaithamanisha na thamani gani imani iwe ina thamani zaidi kushinda imani? Hakuna. Kwa sababu ikishakosekana imani, hata kama umepewa ulimwengu mzima, hakuna, si kitu. Utauata ulimwengu, uwe umehasirika ulimwenguni, na huko endapo ni hasara juu ya hasara. Lakini imani yangu iko sawasawa thabit, basi mimi nina neema kubwa kwa Mola wangu Subhanahu alionineemesha. Nishukuru sana kupata imani kama hii, kwa sababu najua na shida, lakini hapa sikuneemeshwa na Mwenyezi Mungu, sikupata hii, lakini nimepata neema hii, nimepata neema kubwa ambayo itakao kwenda kuniokoa mimi na moto wa Jahannam. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuelezea, akatuambia kullan, wote hao wale waamini, wasioamini, wazuri na wasokuwa wazuri, numiddu haulai wa haulai, tunawapa hawa wasokuamini tunawapa duniani, na hawa walioamini pia tunawapa wao duniani. Min atai rabbika, katika vipawa wa Mola wako. Wama kana atau rabbika mahdhura, vipao wa Mola wako hazikuwa zenye kuzuiliwa mtu, lenye kunyimwa mtu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapa makundi haya wawili, walioamini na ambaye hawakuamini, wenye kutaka dunia na wenye kutaka akhera. Mwenyezi Mungu huwapa amwali wa arzaq, kawapa mali, kawapa riziki, akawapa watoto, akawapa cheo. Vipao vya Mwenyezi Mungu haziwi yoyote Mwenyezi Mungu, akiwa ni muumini, akiwa ni kafir, kwa sababu wote ni viumbe Mwenyezi Mungu amewaumba, wako katika mambo ya kufanya nyumba ya kufanya matendo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitisha uadilifu wake na rehema zake, hakumwata yoyote kumpa. Amempa huyo ambaye anamkufuru na kumkanusha na kumpinga, akampa afya, akampa riziki, akampa cheo, akampa kila kitu. Na huyu mwingine anayempinga, Mungu akanyima, akaona hana riziki ni hivyo hivyo, hana cheo ni hivyo hivyo. Huyu anayemwamini Mungu akampa hili na lile, riziki, cheo, ukundufu, mali, watoto. Na huyu anayeamini Mwenyezi Mungu pengine akanzililia kama ni hivyo hivyo tu. Hii yote huwa ni mtihani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Kwa aliyempa na kwa aliyenyima. Na hii yote kuonyesha rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba hawa wanampinga Mungu, amewapa riziki, akawapa hili, akawapa kile, akawapa nini. Yote haya ni utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na rehema zake. Yule ambaye aliopewa matao dunia na starehe za ulimwengu na akawa hana imani, lengo lake ni dunia, atapata hapa hapa duniani tu. Na huwa muumini, ikawa wewe hukupata mali hapa, hukupata lolote, takuwa wewe utapata huko, na umepata pia hapa, na ukaenda mwendo anaotaka mzuri wa Mwenyezi Mungu, na wewe utatarajia utapata huko. Lakini yule kafiri ni hapa tu peke yake. Undhur, Mwenyezi Mungu akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, undhur, zingatia, kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd, namna tuliofadhilisha baadhi yao kuliko baadhi nyingine. Huyo kampa mali, kampa watoto, kampa kadhaa, hawa siwape mali, siwape watoto, siwape kadhaa. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kazi anayoifanya, uangalie kwa jito la kuzingatia. Mwenyezi Mungu Subhanahu akawafadhilisha baadhi kuliko baadhi katika riziki na katika mapambo ya dunia. Tukampa muumini na tukanziwilia muumini mwingine tusimpe, tukampa kafiri na tukanziwilia kafiri mwingine tusimpe. Hiyo ni hikima za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuonyesha ujuzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walal akhirati akbaru darajati, na akhera ina daraja kubwa zaidi kwa walioamini. Wa akbaru tafdhila, na makubwa. Wa akbaru tafdhila, na makubwa ya kufadhiliana zaidi, kwa sababu hapa kuna daraja zake na akhera nao ina daraja zake. Pepo ina daraja, kila mmoja atapata kwa daraja zake kulingana na zile amali zake atakofanya. Daraja ya pepo kutoka daraja hii mpaka kufika daraja nyingine ni kama baina mbingu na ardhi, umbali wake. Sasa amali ya mwanadamu atakayoifanya, kuzifanya amali zake, daraja utapata kulingana na amali zetu tutakazo kuzifanya. Tumezifanya amali nyingi nzuri, zimepita mbele ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ameridhika nazo, daraja zitakuwa ni kubwa. Taangaliwa yale matendo ya mtu aliyoyafanya na mizani yale matendo yake aliyofanya, ndio atapata daraja kama hizo. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu atupe daraja za juu pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, twende tukapate Jannatul Firdausi, tuwe katika Jannatul Firdausi nuzula, sababu Jannatul Firdaus ndiyo pepo ya juu. Na ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mkimuomba Mwenyezi Mungu muombeni pepo ya Firdausi, kwa sababu pepo ya Firdausi ndiyo pepo ya juu. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, hasa tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukimuomba Mwenyezi Mungu pepo, tumuombe pepo ya Firdausi, na twatarajia kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala atatupa hiyo pepo ya Firdausi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.